Akizungumza katika kaunti ndogo ya Yathui Mwala, kaunti ya Machakos, Waziri Mkuu Musalia Mudavadi alisema kuwa serikali itaendelea kushirikiana na washikadau wengi ili kuhakiki kuwa wamepata chakula cha msaada. Mudavadi alisisitiza kuwa hatua za kuadhibu zitachukuliwa dhidi ya wale wanaohusika katika kumwaga kemikali kwenye mito, huku mipango ikiendelea ya kusafisha mito eneo hilo.
Taifa letu liko kwa hali ya ukame, hali ya shida. Watu karibu milioni 4 wanaumia kutokana na kiangazi ambacho kimeleta tabu kwa binadamu na pia kwa mifugo, na hasara nyingi sana inapatikana katika taifa letu kwa sababu ya jangwa hili.
Gavana Wavinya Ndeti alifichua kuwa visa vya saratani vinaongezeka katika kaunti ndogo ya Mwala kutokana na ulaji wa vyakula vinavyovunwa kando ya mito iliyochafuliwa. Vilevile, maafisa wa ODM wamekejeli uhamaji wa chama cha ODM na aliyekuwa gavana wa Kisii James Ongwae pamoja na mwakilishi wa wanawake wa eneo hilo Janet Ong'era.
Of Machakos has got to work with the county government of Nairobi, with the national government, to ensure that we reduce pollution. Not reduce, we stop pollution in our rivers. Most of the patients I'm getting in Machakos General Hospital are cancer patients from Mwala, and it is to do with the river, the pollution of the river.
Gaudesha Nyang'anyi, afisa wa ODM, alidai kuwa Ongwae na Ong'era walikuwa wamefaidika kupitia uteuzi walipokuwa katika uongozi wa chama na wanapaswa kushukuru badala ya kuudharau.
Ati sasa wakihama, si wengine wapo? Kwani wao ndio walizaliwa pekee? We are there, tuko hapo, tunasimama imara na party.
Steven Asuma alisema kuwa ingawa ilikuwa haki yao kujiunga na chama wanachokipenda, walioasi watatambua kuwa ODM ilikuwa bora zaidi katika kukidhi maslahi yao ya kisiasa.
This party, we want to put it very clear that it is their political right under the constitution to move to whichever party they want. So what we want to say as a party is that we wish them well.
Kwingineko, wakizungumza katika shule ya upili ya Matiha eneo bunge la Navakholo, wabunge wa Azimio wametoa tishio la kumwondoa mtendaji mkuu wa TSC Nancy Macharia. Mbunge wa eneo hilo Emmanuel Wangwe akiungwa mkono na Titus Khamala wa Lurambi anasema kuwa Macharia hajakuwa akitimiza matakwa ya walimu nchini.
Bunge ikikataa mambo ya delocalization, mambo ya kuhamisha walimu kiholela. Mwalimu ako hapa, unampeleka Siaya.
Wabunge hao wameweka sheria ambayo inapinga kuhamishwa kwa walimu, wakidai kuwa kuhamishwa kwa walimu kiholela kumesababisha familia nyingi kutengana kwa njia isiyoeleweka.
Gross misconduct to the leadership of Teacher Service Commission. Na hiyo ndio imenipa nguvu ya kuweka motion nyingine to impeach the CEO of the Teacher Service Commission.
Mitaruan, Runinga ya Look Up.